Leo tunaadhimisha siku ya wauguzi na wakunga mkoa wa Dar es Salaam. Siku hii ni siku ambayo imebuniwa na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, sio siku ya kitaifa wala siku ya kimataifa, bali ni siku ambayo inaadhimishwa mkoa wa Dar es Salaam. Na sababu kubwa tunatumia nafasi hii kwanza kuweza kutoa shukurani kwa kazi nzuri inayofanywa na wakunga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunafahamu tunapopata mgonjwa kwenda hospitali, aidha akiwa na madhara ya aina moja au nyingine, ni wauguzi hawa au ni wakunga ndio ambao wanaanza kukutana na mgonjwa, na vile vile inapokuwa daktari anafanya maandalizi ya matibabu, ni wauguzi na wakunga ndio wanakuwa wanahusika. Lakini hata baada ya mtu kupata huduma za matibabu bado wao wataendelea kuwa na mgonjwa. Kwa hiyo ni karibu 70% ya kazi ambapo mgonjwa anaenda hospitalini inakuwa inafanywa na wauguzi na wakunga. Kwa hiyo sisi katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa ajili ya kuweza kuwashukuru, vile vile waweze kupata nafasi ya kukutana, kubadilishana uzoefu, tumeamua kuwa na siku kama hii. Tunaitumia siku hii kuweza kuonyesha aina ya huduma ambazo wanafanya. Tunaona tumepata washiriki kutoka hospitali za serikali, tumepata vile vile kutoka hospitali binafsi, na wameweza kuja na vifaa vile ambavyo vinaweza kuhamishika na vikaja hapa. Lakini wametuelezea wanafanya nini. Jambo kubwa, mimi mwenyewe pamoja na wenzangu tumepata nafasi ya kujifunza kwamba huduma mbalimbali zinafanyikaje. Tumepata taarifa za kina na tumefarijika sana. Kwa hiyo niseme tu kifupi, ni siku ambayo imewajumuisha wauguzi na wakunga mkoa wa Dar es Salaam, wana maonyesho, lakini kuanzia kesho atakuwa na kikao kazi cha kufanya tathmini. Kuna maeneo ambapo yanaonyesha viashiria mbalimbali tunapofanya vizuri na vile viashiria ambavyo vya huduma vinatakiwa viboreshwe. Kwa hiyo atafanya tathmini kupitia viashiria hivyo na kuweka mpango kazi. Wakati naongea nao napita kwenye mabanda, niliwaomba tu kwamba sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema mambo matatu. Jambo la kwanza nimewaambia kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa serikali ya awamu ya tano, tunawashukuru sana. Na jambo la pili nimewaambia tunawashukuru sana, na jambo la tatu nimewaambia tunawashukuru sana kwa upendo wao mkubwa, kwa kujitoa kwao kuweza kushirikia kuwahudumia Watanzania wenzao wanaokuwa na changamoto za kiafya. Lakini jambo lingine ambalo tumejifunza ni kwamba tunaona nchi yetu sasa tunapata wagonjwa kutoka nchi nyingine kuja kupata matibabu au huduma za kiafya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa lugha nyingine wanaita medical tourism, na hawa ndio ambao wanakuwa wanawahudumia hao wagonjwa. Kwa hiyo wakiwahudumia vizuri, tutaendelea kupata watu wengi zaidi ambao wanakuja katika mkoa wetu na hospitali zetu, na wakiwahudumia vibaya, hata kama madaktari wanafanya, madaktari bingwa wanatoa huduma za kitabibu vizuri, lakini kama wauguzi hawa na wakunga wasipotoa huduma nzuri, basi tutawakimbiza watu hawa na taswira au image ya nchi yetu katika sekta ya afya haitakuwa nzuri. Kwa wana wajibu mkubwa sana. Kwa kifupi niseme tu ni siku ambayo tumewakutanisha hapa kufahamu wanafanya nini na sisi kuwaelezea kwa kiwango gani tunawathamini na tunawashukuru kwa kazi kubwa ya upendo wanaoifanya kwa watu wetu. Kutokana na umuhimu wa siku ya leo, nimewaagiza mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha siku kama hii inafanyika kila mwaka, kwa sababu ni nafasi nzuri tunaoipata kwa ajili ya kutathmini huduma tunazotoa na kuweka mipango au mikakati ya kuboresha. Kwa swala la vitendea kazi, swala la kuongeza idadi ya manesi, wauguzi pamoja na wakunga, hili ni swala mtambuka. Na unaliona pale unapoona kwamba serikali inafanya jitihada gani kuboresha sekta ya afya. Niliwaambia tu kwamba wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani alianza kutembelea hospitali zetu na kuongeza vitendea kazi kwenye sekta ya afya. Vile vile kwa mkoa wetu budget ya afya imeongezeka kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 18 kwa mwezi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani jitihada inafanyika. Kwa hiyo serikali itaendelea kuongeza idadi katika upande ule wa wauguzi, katika upande wa wakunga na maeneo mengine kama elimu, maeneo mengine ya kipaumbele. Niwahakikishie tu kwamba tunaendelea kuongeza idadi hiyo.
Tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanapata huduma nzuri, kwa sababu ni kupitia kwa wauguzi na wakunga na pamoja na madaktari ndio tunapoweza kutoa huduma nzuri sana za kiafya katika hospitali zetu.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.